Ebana, mambo vipi? Natumaini unaendelea fresh kabisa. Karibu kwa wakati mwingine, and right now niko na mama yake Diamond Platnumz ama Mama Dangote. Kupitia Instagram page yake Mama Dangote siku ya jana alitoa shukrani zake kwa watu wote ambao walifurahi pamoja naye katika kipindi chote cha birthday yake. Unafahamu Mama Dangote alituambia yeye mwezi wa 7 wote ni mwezi wa birthday yake, na ndivyo ilivyokuwa. Ilianza tarehe 7 ya mwezi wa 7 alisherehekea birthday yake, tukamwona ameenda Serena Hotel pale, lakini baadaye tukaona wamekodi ile nini private jet wanaita, wakaenda zao mpaka Zanzibar Hotel Verde na wakala bata kule la kufa mtu, huku maswali yakawa ni mengi sana kwamba Mama Dangote anayemwezesha ni nani? Je, ni Uncle Shamte ama ni vipi? Watu hawakujua kwa sababu nafahamu kipindi cha birthday ya Mama Dangote, Diamond Platnumz mtoto pekee kabisa wa mama huyu alikuwa zake huko alikuwa zake Marekani. Kwa hiyo hakuweza kufanya chochote kile, kwa watu wakajua labda ni Uncle Shamte ndo ameweza kufanya hayo. He, kumbe sio hivyo bana. Mama Dangote katika harakati zake za kushukuru watu wote akamtaja mtoto wake Tom Kaka kwamba yeye ndiye aliyesababisha mambo yote ambayo uliyaona, yale mavyakula, lile bata, kuwasafirisha kwenda mpaka Zanzibar kwa ile private jet na kila kitu ambacho ulikiona kuhusiana na ile sherehe ama mwezi mzima birthday ya Mama Dangote ni Diamond Platnumz kama mtoto ndiye aliyefanikisha hayo. Sasa kwenye comment huku wengi sana wamefunguka, wanauliza kwamba hivi jamani, Uncle Shamte yeye kazi yake ni nini hapo? Yeye kazi yake yeye hadi amefanya kitu gani? Si tulijua ni yeye bana, mume ndo ameweza kusababisha hayo yote, kumbe ni mtoto mtu. Sasa ngoja nikupeleke moja kwa moja kwenye posti yake Mama Dangote, kitu ambacho amekiposti. Kwanza aliposti video ambayo inamuonyesha pale akiwa anapika, na hili ni jambo lingine tena lilizua mjadala kumwambia jamani, Mama Dangote unashindwa kupika hata na nanilia na mjukuu wako Tiffah, the way anavyopika pale, mazingira ya jiko si masafi kivile kwa watu ambao wameona na kuzungumza. Mimi bana nazungumza kile kitu ambacho kinaonekana hapa ama kimezungumzwa kwenye upande wa comments. Unaona? Kwa watu wangesema Mama Dangote jamani, hivi hata kupika nayo si muite hata Tiffah basi akusaidie. Nitakusomea comments zote ambazo zimeandikwa, lakini hii ni miongoni mwa video ameambatanisha hapo screenshot, ameposti vitu vingi vingi kwenye comment, kwenye posti moja, then akaandika, nimemaliza kupokea zawadi, nashukuru kwa wote, asanteni sana sana, nawapenda. Kubwa zaidi, nashukuru baba yangu Simba Tom Kaka kwa kusimamia shughuli nzima ya birthday yangu mwanzo mwisho. Japo mwenyewe ulikuwa Marekani, lakini ulihakikisha kila kitu nilichohitaji kufanya mama yako kimeenda sawa. Mungu azidi kukuongezea kila ulipotoa paongezeke zaidi. Alafu akamtagi pale mtoto wake Simba ambaye ni Diamond Platnumz, akaweka kimoji cha kushukuru na vimoji vya makopa kopa. Kwa umeona kwamba yani amemaliza kupokea zawadi. Unafahamu sisi tulikuwa tunajua birthday imeisha, lakini kumbe ile team WCB yenyewe ilikuwa bado haijamzawadia huyu mama. Na siku za hivi karibuni tukamwona Mbosso, tukamwona Zuchu, tukamwona pia na Rayvanny Lukamba, wote walienda pale nyumbani na kumpa mazawadi ya mapesa huyu mama yao. Kasema kabisa kwamba wanaishi vizuri sana na huyu mama, huku wengine walimjia juu Rayvanny kwa sababu alionekana ndiye mtu ambaye ametoa mapesa mengi sana, madola mia mia kama yote. Watu wakasema hivi, wewe unamkumbuka hata mama yako huko alipo kumsaidia, unamkumbuka hata mtoto wako Jaden mpaka mapesa yote hayo unatoa kwa watu kama hao. Watu wanasahau pia hata kama Mama Dangote pia ni kama mama yao, kwa sababu bila Mama Dangote asingeweza kumjua Diamond Platnumz ambaye sasa hivi anafanya nao kazi, unaona ndio bosi wao. Kwa hiyo ana heshima kubwa sana. Ukimwona Mama Dangote ni kama mama yao kabisa ambaye anawalea, lakini pia Mama Dangote akiwaona hawa team WCB wote kina Rayvanny, Mbosso, Zuchu, unafahamu wote ni watoto, yani ni kama watoto kwake, na ndio maana huwa wanakuaga wana feel raha sana kuwa na huyu mama, na ndio maana hata katika hizo pesa wameona kabisa ngoja tu tutoe, huyu pia ni sehemu ya familia yetu, lakini maneno yakawa mengi sana. Sasa bana, kwa upande mwingine watu walikuwa wanasema mbona Diamond hatukumuona akitoa zawadi yoyote kwa mama yake? Kumbe Diamond ndiye aliyegharamia kila kitu. Hapa Mama Dangote anakuambia kubwa zaidi, nashukuru baba yangu Simba Tom Kaka kwa kusimamia shughuli nzima ya birthday yangu mwanzo mwisho, japo mwenyewe alikuwa zake Marekani, lakini Mama Dangote anasema alihakikisha kila kitu ambacho, yani Diamond alihakikisha kila kitu ambacho mama yake alikuwa anakihitaji anakifanikisha. Na inaelekea simu zilikuwa zinapigwa mara kwa mara kwamba mama imeendaje huko, imefanya nini. Kwa Diamond tulikuwa tunamuona yuko Marekani, lakini walikuwa wanawasiliana huko na kuangalia kwamba kile chochote kile anachokihitaji mamake kwenye birthday yake kinakamilika. Huenda kabla ya kuondoka alimwambia mama, je, unahitaji kitu gani?
Mama akampa pale bajeti yake na ndivyo ilivyofanyika. Mama Diamond, I can say birthday ya mwaka huu imekuwa ni ya tofauti kuliko miaka mingine ambayo tumeweza kumshuhudia. Sasa wale ambao walikuwa wanajiuliza kwamba Mama Dangote amewezeshwa na nani, bana ni Tom Kaka, wala sio Uncle Shamte, wala sio mtoto wake Esma, wala sio vikundi gani hivyo vya kusaidiana sio nini, ni mtoto wake wa pekee kabisa Diamond Platnumz. Sasa comment ni nyingi sana. Huyu hapa anasema Mama Dangote hujui kupika, muite Tifa akufundishe. Unaona? Mwingine hapa alicomment akasema second slide, yani alisema ile second slide iko poa, inamtamanisha na vitu vingine kama hivyo. Huyu hapa akasema dua ya mama, kwa sababu hapo pia amemwombea mtoto wake kwamba azidi kufanikiwa kwa pale alipopunguza ama alipopatoa basi aweze kubarikiwa zaidi. Lakini huyu hapa anasema none beats mama's blessing, keep winning Simba. Huyu hapa anasema Uncle Shamte fanya ibada sana bro. Unaona, anamwambia Uncle Shamte hebu fanya sana ibada, kwa sababu unaona hata kwenye hiyo shukrani wewe jina lako hatujaliona. Hata nikushukuru mume wangu, labda nikushukuru sijui mtoto wangu Esma, hatujaona. Ameshukuriwa zaidi Diamond Platnumz kwamba yeye ndiye aliyesimamia shughuli zote, japokuwa hakuwepo Bongo, alikuwa zake Marekani. Lakini hapa kuna huyu hapa anasema Mama Dangote umeposti zawadi zote ila bado ya Simba tunahitaji. Watu wanahitaji zawadi ya Simba, lakini kufanikisha tu sherehe nzima hiyo namna ilivyokuwa, siku ngapi zote, karibia siku ngapi, sijui 4 sijui 3 walikuwa zao huko kwenye bata, ni zawadi tosha. Lakini hatuwezi kujua, labda pia amemletea mamake zawadi nyingine. Anyway, kuna huyu hapa alicomment akasema kwamba mama yetu mbona umetutamanisha du, sio kwa mapochopocho. Lakini huyu mwingine alicomment hapa akasema kwa hiyo Uncle Shamte hajachangia lolote, yeye kala, yamini yeye kala tu, maana hapo pongezi kwa Simba na si mumeo. Uncle Shamte unataka kutuambia Uncle Shamte unamlea mwenyewe da. Lakini mwingine hapa anasema hujamshukuru mumeo mama au hahusiki na chochote. Unaona namna ambavyo watu wanahoji kwamba mbona umemshukuru tu Diamond, mume wako mbona umemsahau? Hii ina maana hakuna chochote alichohusika, yani hajakusaidia chochote ama hajafanikisha chochote. Hii kazi yake ni kula tu ama ni vipi? Lakini mwingine hapa alikuja akacomment akasema du, mimi maskini lakini nikiwa jikoni kwangu kila kitu kisafi. Ona sufuria, ona jiko, ona oven, ona bakuli, kila kitu ni chafu. Anamsema Mama Dangote kuhusiana na mazingira ya jikoni pale namna alivyokuwepo. Lakini huyu hapa anasema kwamba alicomment hapa akasema kwamba kula maisha mama, wenye husda Mungu awajalie umri mrefu wazidi kuumia. Comment ndivyo zinavyosomeka na mambo mengine kama hayo. Lakini huyo hapa mwingine akasema, akamwambia Diamond Platnumz, you are blessed, you always make your mama happy of course. Lakini mwingine akamwambia kwamba maombi ya mama ndio kila kitu kwa mtoto, no matter what, unaona. Lakini huyu hapa akasema kwamba mama yake na Simba boss kama Mama Dangote. Huyu hapa anasema Uncle Shamte haujamshukuru mama kwa kubeba handbag. Watu ni wagomvi jamani, jamani, jamani. Huyu hapa ninasema ninachokupendeni hapo tu, unajua kumshukuru mwanao. Kama mama yangu nikimpa kitu huwa anashukuru sana. Huwa anajisikia raha basi kila nikipata nampa. Unaponiambia asante mama, basi moyo unasuhuzika. Kesho naongeza tena kumpa. Kwa haya ni maneno ya huyu ambaye pia ni shabiki aliyejaribu kushare na yeye na Mama Dangote kwamba yani anafurahishwa sana na namna ambavyo anamshukuru mwanae kwa kila kitu ambacho anakifanya, hata kama kiwe kidogo ama kikubwa. Kwa hiyo issue ndio iko hivyo jamani. Wale waliokuwa na maswali mengi sana juu ya Diamond, sijui nini, yani kwamba Diamond hajamzawadia mama yake chochote ama hivyo, yeye hilo bata lote birthday party ya mwaka huu yeye amefanikishwa na nani? Kwa sababu tunafahamu ile ya mwaka 2000 na ngapi, ilikuwa 2019 kabla Diamond kuachana na Tanasha. Tuliona pia Diamond Platnumz alivyo fanya ile birthday bana, ikawa bonge moja la party na ukumbini watu wakaenda wakazawadiwa hadi magari. Kwa hiyo vile vile wanatamani watu kuona kila mwaka mama yake akifurahishwa. Sasa mwaka huu kwa kuwa Diamond alikaa kimya, watu wakajua Uncle Shamte ndo amewajibika yeye kama mume, yani kaachiwa kwamba mwaka huu bana mfurahishe mkeo, lakini kumbe sio. Diamond Platnumz ndo ka play party yote, amefanikisha kila kitu. Alihakikisha kabisa kila anachokihitaji mama yake anakipata kwa usahihi kabisa, ilhali yeye alikuwa zake Marekani. Hebu mtazamo wako ni upi? Au nawe utakuwa na maswali ya wale wale ambao wameuliza kwamba Uncle Shamte sasa hii kazi yake ni nini? Mbona hatujasikia chochote kutoka kwake kwamba umemshukuru mume wako? Drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada. Mary Joseph nikutakia wakati mwema.